Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba muungano wa serikali ya Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua wameweza kupinga vikali muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na mkuu wa chama cha Roots Party Mheshimiwa George Wajackoyah. Muungano wa Azimio la Umoja uliweza kudokeza kwamba utaweza kujiondoa katika mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Hii ni kutokana na makubaliano yaliyoweza kuwa hapo awali kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kusitisha maandamano yake ya kupinga serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto ili waweze kupata suluhisho sahihi za kumaliza gharama ya juu ya maisha katika taifa hili la Kenya, jambo ambalo limeweza kusababisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuona ya kwamba halina manufaa yoyote yale katika mazungumzo hayo ya pande mbili. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, makubaliano ya hapo awali kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kinara mkuu wa muungano wa serikali ya Kenya Kwanza Mheshimiwa Rais William Ruto waliweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba mazungumzo ya pande mbili ndiyo kitu pekee ambacho kitaweza kumaliza tofauti zao za kisiasa zilizoko kutokana na uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Ila siku ya leo muungano wa Azimio la Umoja uliweza kubaini na kuweka wazi kwamba utaweza kuondoka katika mazungumzo hayo ya pande mbili na kulazimika kurejesha maandamano kama ilivyokuwa hapo mbeleni, jambo ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto na baadhi ya viongozi wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza wameweza kupuuzilia mbali madai hayo ya muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ni sawa muungano wa Azimio la Umoja uweze kusalia katika mazungumzo ya pande mbili ama ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kurudi katika maandamano kama ilivyokuwa hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.